Hatutaki ajali, tunajibu kwamba tunataka kuishi salama. Nikisema hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Hatutaki ajali, hatutaki ajali. Asanteni sana. Ndugu Rais wa AAT, ndugu Nizan Jiva, Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, ndugu Mohamed Kiganja, mkuu wa chuo, katibu mtendaji wa AAT CO, ndugu Yusuf Wago, walimu walioko meza kuu, nimeona na mtu maarufu sana hapa Ramadhani Kidao, maafisa elimu bila shaka wako hapa, tuko nao, naamini tuko nao wote hapa, wanachuo, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, natoa shukrani zangu za dhati kwa ushiriki wenu katika hafla hii ya kuwatunuku walimu waliofuzu mafunzo ya usalama barabarani yaliyohusu usalama wa shule na alama za barabarani kwa wanafunzi. Ajali na vifo zinazotokea barabarani kwa sababu tu ya ukosefu wa elimu ya usalama barabarani ni tatizo kubwa miongoni mwa watoto wa shule wakati wanavuka barabara. Ni wazi kwamba shule zetu zina mitaala ya somo la usalama barabarani, ila zinakabiliwa kwa kweli na ukosefu wa vifaa na upungufu wa rasilimali watu. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kushukuru sana sana FIA International, mradi wa usalama barabarani wa FIA, AAT na Michelin International kwa kuandaa mafunzo haya mahususi ya majaribio kwa mkoa wa Dar es Salaam na kufanikiwa kufundisha zaidi ya walimu 945 katika shule 46. Naambiwa zimeongezeka, zimekuwa 51. Ndio data yako ilisema hivyo eh? Basi nilisikia vibaya hapo. Lakini jambo jema kwamba idadi ya shule zimeongezeka, lakini kikubwa zaidi ni namna gani walimu hawa 945 watakavyoweza kupeleka elimu waliopata kwa watoto wetu wanapokwenda shuleni, lakini hata watapokuwa kuweza kujua matumizi sahihi ya barabara. Nina imani kwa mafunzo haya yatakwenda mbali zaidi katika kutatua matatizo ya usalama barabarani kwa watoto wetu mashuleni kupitia walimu wao, kwa kuwa watakuwa wanazifahamu kuzitumia alama za barabara na hivyo itapelekea kupunguza ajali za barabarani. Kupitia mafanikio haya ambayo kikweli yamepatikana kutokana na mafunzo haya, napendekeza shule zianzishe vilabu, yani clubs vya usalama barabarani kama ilivyokuwa hapa nchini siku za nyuma. Palikuwa na shule baadhi zilizokuwa na clubs, kwa mfano za historia, za sayansi, za midaharo na kadhalika. Naamini klabu hizi zitasaidia sana watoto mashuleni kujenga kizazi chenye uelewa wa utamaduni wa usalama barabarani.
Kwa sababu kwa sasa tunachokosa Watanzania, watumiaji wote wa barabara, ni swala zima la utamaduni wa usalama barabarani. Sasa tutakapoweza kujenga kizazi chetu kikakua na road safety culture, tutakuwa na imani kubwa sana miaka mingi ijayo tatizo la ajali za barabarani litapungua kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa kweli kwa kufanya hivi tunahakikisha usalama wa watoto wetu, lakini na kizazi kijacho ambacho kiendelee kuwa salama wakati kinapotumia barabara zetu. Kwa mara nyingine tena nipende kuwashukuru sana FIA, AAT, Michelin kwa kusema kwamba wasiishie hapa tu, bali waendeleze mradi huu wa kutoa mafunzo katika shule zingine nchini na pia kusaidia katika uwekaji wa alama za pundamilia, yani zebra crossing, vifaa maalum vinavyotumiwa na wanafunzi kuvushana barabarani, viko vikoti tunavyoona hapo, kuna alama, vibao vya sign, go and stop kama ambapo tumeonyeshwa hapa, vitabu, vipeperushi vya kufundishia, vile vile kuweka vibao vya kupunguza mwendo wa kuashiria mbele kuna shule. Hata hivyo, nashauri makampuni mengine kuiga utaratibu huu wa makampuni haya, na hasa hapa nchini kutoa faida yao wanayopata katika swala zima la usalama barabarani, kama ambapo nimetaja makampuni haya au asasi hizi ambazo nazo kimsingi zimejikita sana katika swala zima la usalama barabarani. Ukiangalia kwa mfano AAT, kuweza kufundisha bodaboda 5,000 ni jambo kubwa sana. Je, hapa Tanzania tuna makampuni mangapi? Je, kila kampuni, mashirika wakijitahidi 5,000 5,000 kutoa mafunzo, naamini kwamba tatizo la bodaboda ambalo tunalo kubwa litapungua kwa kiwango kikubwa sana. Pamoja na juhudi jeshi la polisi linalofanya, lakini bado tunahitaji kuungwa mkono katika eneo hili. Kwa hiyo nashauri sana makampuni yaige utaratibu huu katika kutoa faida yao kwa mafunzo ya hasa hasa katika swala zima la usalama barabarani upande wa elimu, na hivyo kama nilivyosema kujenga dhana ya usalama barabarani, culture ya usalama barabarani ambayo itatusaidia sana kwa miaka mingi ijayo. Mwisho kabisa ni shukuru kwa heshima hii niliyopewa ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Alikuwa awe mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, ambaye vile vile ni katibu, ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, na mimi nikiwa katibu wake. Kwa hiyo nashukuru walipomuona Mheshimiwa Waziri mwenyekiti hayupo, wakaona basi wamuite katibu mtendaji wake. Kwa hiyo nashukuru vile vile kwa sababu angeweza kumuita mtu yoyote. Mwisho kabisa nishukuru kwa makaribisho mazuri na maandalizi ya walioandaa hafla hii. Naona imefana vizuri sana, na ushiriki wa waliokuja hapa, wanafunzi, wanachuo, kwa kuona kwamba jambo hili ni jambo jema, swala la usalama barabarani. Kwa hiyo tunaomba sana tushirikiane katika jambo hili, kwa sababu sisi siku zote tunasema usalama barabarani ni jukumu letu sisi sote.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.